إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuandae chakula kwa ajili ya safari ya akhira, na chakula hicho Allah subhanahu wa ta'ala akasema ni uchamungu. Allah anasema katika Qur'an, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Watazawwadu, wanasema ahlul ilm, azzad maana yake ni taamun yutakhadhu lisafar, ni chakula ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya safari, ndiyo maana ya azzad. Tunafahamu kwamba zamani watu wakisafiri safari za mbali, sio kama safari ambazo tunasafiri hivi sasa hii leo. Mtu anakuwa ameandaa chakula chake kwa ajili ya mwezi mzima au wiki nzima kwa ajili ya safari yake. Kile chakula kilikuwa kikiitwa azzad. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia watazawadu, na andaeni chakula kwa ajili ya safari. Akasema fa inna khaira zadi taqwa, kwani hakika chakula bora cha safari ya kuelekea akhira ni uchamungu. Wattaquni ya ulil albab, na nicheni mimi enyi wenye akili. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hakupatikani isipokuwa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni fi'lul ma'murat, ni kufanya yale ambayo yameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili ni tarkul mahdhurat, ni kuachana na yale yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu atadumu katika mambo haya mawili, akawa ni mwenye Kuyatekeleza yale ambayo yameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale ambayo yamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huyo anahesabika kwamba amedumu katika takwa, amedumu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mada yetu ya leo hatutazungumzia kuhusiana na jambo la takwa, bali tutazungumzia kuhusiana na baadhi al-ahkam allati tataallaq bil maulud, baadhi ya hukumu ambazo zinafungamana na mtoto aliyezaliwa. Na tumechagua kuzungumza mada hii kwa sababu leo wengi miongoni mwa Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala anapowajalia neema ya kupata mtoto huyafanya mambo ambayo yako nje au yako kinyume na utaratibu wa sheria, kana kwamba sheria yetu ya Uislamu haijaweka ahkam ambazo zinafungamana na hao watoto wanaozaliwa. Leo hii unaweza ukamkuta Muislamu amepata mtoto, alafu mwanawe baada ya kupata neema ile anamfanyia birthday, yani anasherehekea ile siku ya kuzaliwa kwake kwa vile ambavyo wanavyosherehekea Mayahudi na Manasara. Yani yale anayofanya yeye hayana tofauti yale ambayo yanafanya na Mayahudi na Manasara na mfano wao. Ataandaa keki yake ya gharama kubwa, ataalika watu, ataandaa vifaa na chakula, anatumia gharama kubwa kwa jambo ambalo ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hajaliteremshia hoja yoyote. Na anaacha jambo ambalo sheria ya Uislamu imeliweka, ash-shari'atu al-islamiyya, sheria ya Kiislamu ambayo ni al-Hanafiyya as-samha, sheria tukufu ya Uislamu. Jambo lilowekwa sheria na sheria tukufu ya Uislamu analiachilia mbali na kukumbatia mambo ambayo yamewekwa na Mayahudi na Manasara na mfano wao. Sasa leo katika baadhi al-ahkam allati tataallaq bil maulud tutazungumzia jambo moja kuhusiana na ibada nzima ya al-aqiqa, kuhusiana na jambo la aqiqa. Leo hii aqiqa ni sunna ambayo ni muakkada kama alayhi jumhur ahli al-ilm, kama jumhuri ya ahli al-ilm wamekwenda na kusema kwamba ibada hii ya aqiqa ni sunna ambayo imetiliwa mkazo katika sharia. Na al-aqiqa wanasema ahli al-ilm hiya ad-dhabihatu allati tudbahu lilmaulud, ni kile kichinjwa ambacho huchinjiwa mtoto aliyezaliwa. Na hukumu yake kama tulivyosema ni sunna ambayo imekokotezwa, imetiliwa mkazo katika sheria. Lima rawahu Malik fi al-Muwatta, katika yale ambayo ameyapokea al-Imam Malik katika kitabu chake al-Muwatta, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man wulida lahu waladun fa ahabba an yunsika an waladihi falyaf'al. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote yule ambaye patakapozaliwa kwake yeye mtoto, fa ahabba an yunsika anhu an waladihi, na akapendelea kumchinjia yule mtoto wake, falyaf'al, basi na afanye jambo hilo. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallama amelisunia jambo hilo, kwa maana anatakiwa afanye jambo hilo, ni sunna ambayo ameisunia Mtume alayhi salatu wassalam. Bal rawa ashabu sunan, bali wamepokea ashabu sunan an Samura radiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Samura radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu ghulamin murtahanun biaqiqatihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila mtoto mwenye kuzaliwa murtahanun biaqiqatihi, ni mwenye kuwekewa rehani kwa akika yake. Nini maana ya mwenye kutolewa rehani? Murtahanun biaqiqatihi. Nini maana ya kutolewa rehani kwa akika yake? Ni mwenye kutolewa rehani kwa akika yake. Fihi aqwalun baina ahli alilm. Katika maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ahlul ilm wametafsiri katika maana nyingi. Wako waliosema kaannahu mahbusu salamatihi anil afati biha, kana kwamba yule mtoto ni mwenye kuzuiwa ule usalama wake, kuzuiwa usalama wake kutokana na maafa kwa kupitia hiyo akika. Kwa maana kwa kufanyiwa ile akika, kwa kuchinjiwa yule mtoto, imekuwa ndiyo sababu ya yeye kuwa salama katika maisha yake kutokana na maafa mbalimbali. Na wengine wakasema innahu kashay'il marhun, yule mtoto amekuwa kana kwamba kitu kilichowekwa rehani. Wanasema kitu kilichowekwa rehani la yatimu listimta'u bihi duna an yuqabila biha, kwamba mtu hawezi kunufaika na kitu kilichowekewa rehani, lazima atoe mukabala wa kile kitu. Kwa mfano, unapokwenda benki wewe kukopa pesa na benki ile ikakutaka wewe uweke rehani nyumba yako, huwezi kunufaika na zile pesa za benki mpaka utakapoisalimisha nyumba yako kwenye ile benki. Kwa hiyo wanasema ahlul ilm kwamba mtoto amekuwa kama bidhaa iliyowekwa rehani, kwa maana mtu hawezi kunufaika na bidhaa ile isipokuwa lazima atoe mukabala wake. Li'annahu ni'ma min Allah azza wa jal ala walidayhi, kwa sababu yule mtoto ni neema inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa wazazi wake wawili. Kwa fala budda lahuma min ash-shukri alayhi. Wanasema ahlul ilm, hapana budi lazima wazazi wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ile. Kwa shukrani yao ni kufanya kile kichinjwa cha hakika. Na wengine wakasema maana ya maneno haya ya Mtume alayhi salatu wassalam, kullu ghulamin murtahanun biaqiqatihi, kwamba kila mtoto mwenye kuzaliwa ni mwenye kuwekwa rehani kwa hakika yake. Wakasema maana yake annahu mualliqu shafaatihi lahuma, kwamba huyu mtoto ni mwenye kuning'iniza uombezi wake kwa wazazi wake. La yashfa lahuma in mata tiflan wa lam ya'uqqa anhu, kwamba huyu mtoto hata waombea shifaa wazazi wake akifa hali ya kuwa bado ni mtoto, ikiwa hawakumfanyia akika. Tunafahamu ya kwamba yauma alqiyama kutakuwa na afrat, kutakuwa na watoto ambao waliokufa kabla ya kufikia baligh. Watoto waliokufa kabla ya kufikia baligh, watoto wale watawaombea wazazi wao siku ya Kiyama. Kwa wanasema ahlul ilm, maana ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ghulamin murtahanun biaqiqatihi, kwamba hao watoto wataning'iniza ule uombezi. Ikiwa mzazi wake atamfanyia hakika ndiyo atamuombea, na ikiwa hatamfanyia hakika basi hatamuombea siku ya Kiyama. Wametafsiri hivyo ahlul ilm katika hadithi hii, kullu ghulamin murtahanun biaqiqatihi, kila mtoto ni mwenye kuwekwa rehani kwa hakika yake. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tudbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaq, huchinjiwa yule mtoto siku ya saba yake, yani kuanzia ile siku aliyozaliwa ikifika ile siku ya saba ndio anachinjiwa huyo mnyama wa akika. Wa yuhlaq, na ananyolewa nywele zake siku hiyo. Wanasema ahlul ilm, yuhlaqu sha'ruhu bilmusa in amkana, atanyolewa nywele zake kwa kiwembe ikiwa itawezekana kunyolewa kwa kiwembe. Fa in khifa ala sabiyi min almusa, ikiwa patahofiwa mtoto kunyolewa nywele zake kwa kiwembe, pengine ngozi ya kichwa chake ni laini, wanasema ahlul ilmi Wanasema ahlul ilmi, fabil makinati au ma tayassara, anaweza kunyolewa pia kwa mashine au kitu chochote kilichokuwa chepesi katika kumnyolea. Kwa hiyo siku ya saba mtoto anatakiwa kunyolewa, na ananyolewa baada ya kuchinjiwa yule mnyama wake. Anapochinjiwa yule mnyama wake wa akika, baada ya kumaliza kuchinjiwa mnyama wake wa akika, ndiyo anatakiwa kunyolewa yule mtoto. Na wanasema ahlul ilm, wala yajuzu wanasema wala yuhlaqu ra'su almauludi idha kana untha, na hakitanyolewa kichwa cha mtoto atakapokuwa mtoto huyo ni wa kike. Mtoto wa kike katika sharia hanyolewi, kwa sababu wanasema ahlul ilm, nywele ni sehemu ya mapambo kwa mwanamke. Kwa hiyo ni haramu mwanamke kunyoa nywele zake isipokuwa kwa haja na dharura. Pengine amepata maradhi katika kichwa chake na hawezi pengine kupaka dawa, isipokuwa lazima anyoe nywele zake, ndio ataruhusiwa mwanamke kunyoa nywele zake. Kwa wanasema ahlul ilmi, mtoto wa kike hatonyolewa nywele zake, kwa sababu nywele ni katika sehemu ya mapambo ya mwanamke, na kuzitoa ni katika taghyiru khalqi llahi subhanahu wa ta'ala. Kunyoa nywele za mwanamke kunahesabika katika kubadilisha maumbile yale ambayo ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali pia wanasema ahlul ilm katika jambo la kumnyoa mtoto, wanasema wala yajuzu halqu ba'dhi ra'sihi wa tarku ba'dhihi, na haijuzu kunyoa baadhi ya nywele zake ukaacha nyinginezo. Kwa maana watu wamezoea kuwanyoa watoto, mtu ananyoa nywele za pembeni, za katikati hizi anaziacha. Jambo hilo halijuzu katika sharia. Na bali si mtoto tu, hata mtu mzima kunyoa katika yani kukata mikato kama hii ni jambo lisilofaa katika sheria ya Uislamu. Mtume alayhi salatu wassalam mara moja alimuona mtoto hulika ba'du ra'sihi, wanasema zimenyolewa baadhi ya nywele zake, duna al-akhar, na nyingine zikawa zimeachwa. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia wale waliomnyoa, ahlikuhu kullahu au itrukuhu kullahu, mkitaka kumnyoa basi mnyoeni nywele zote, na mkitaka kuziacha basi ziacheni. Kwa hiyo haifai pia kumnyoa mtoto baadhi ya nywele zake ukaacha nyingine, kwa maana ukimnyoa umnyoe katika hali ya usawa. Ama kumnyoa baadhi ya nywele zake na kuacha nyingine, fahadha manhiyun anhu, jambo hili limekatazwa na sheria ya Uislamu, kama jaa fi sahihain min hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kama ilivyokuja katika Bukhari na Muslim kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abdullah ibn Umar qala, amesema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil qaza, amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na qaza. Wakatafsiri ahlul ilmi nini maana ya qaza, wakasema alqaza huwa halqu ba'd ar-ra'si wa tarku ba'dhihi, ni kunyoa baadhi ya nywele na nyingine kuziacha. Ikiwa mtu atanyoa katika kunyoa katika namna kama hiyo, basi ni jambo ambalo limekatazwa katika sheria na ni haram, na atakuwa ni mwenye kupata madhambi. Kisha akaendelea kusema Mtume alayhi salatu wassalam, wayutasaddaq biwazni sha'rihi fidda, na patatolewa sadaka kwa uzito wa nywele zake fidda, yani patatolewa sadaka ya fedha, kwa maana zitachukuliwa nywele zake zile alizonyolewa, halafu zitapimwa ule uzito wake, ule uzito wa gramu itakayopatikana ya zile nywele, patatunuliwa fedha, yani madini ya fedha yatatolewa sadaka. Kwa wanasema Mtume alayhi salatu wasalam, wayutasaddaqu biwazni sha'rihi fidda, na patatolewa sadaka kwa uzito wa nywele zake, patatolewa sadaka ya fedha, au ma yuadiluha, au kile chenye kulingana na fedha. Ahlul ilmi, baadhi ya ahlul ilmi wakasema walau tasaddaqa biwaznihi dhahaban fala haraj, ikiwa atatoa mtu kwa ule uzito wa nywele zake akatoa sadaka ya dhahabu, basi pia vile vile hakuna ubaya, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam amesema au kile chenye kulingana na fedha. Kwa chenye kulingana na fedha ni dhahabu.
Na haya yamethibiti katika baadhi ya hadithi nyingine. Jaa inda al-Imam at-Tirmidhi min hadithi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, imekuja hadithi mbele al-Imam at-Tirmidhi kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala, amesema aqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil Hasan au al-Husayn, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimchinjia mnyama wa akika ima Hasan au Husayn bishatin, akamchinjia mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Waqal, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ya Fatima, akamwambia binti yake Fatima ambaye ni mke wa Ali ibn Abi Talib, akamwambia ihliqi ra'sa, mnyoe nywele zake au mnyoe kichwa chake. Ihliqi ra'sa, mnyoe kichwa chake. Watasaddaqi bizinati sha'rihi fidda, natoa sadaqa kwa uzito wa nywele zake, toa sadaqa ya fidda. Qala, anasema Ali ibn Abi Talib, fawazanathu Fatima binti Nabii alayhi salatu wassalam, akazipima nywele imma zilikuwa za Hasan au Husain, fakana waznuhu dirhaman au ba'da dirhamin, ikawa uzito wake ni dirham au baadhi ya dirham alipata uzito wake, akatoa sadaka kwa hizo. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wayutasaddaq biwazni sha'rihi fidda, na panatolewa sadaka kwa uzito wa zile nywele zake, panatolewa sadaka ya fidda. Wama yuadiluha au ma yuadiluha, au kitu chenye kufanana na fidda, chenye kufanana na fidda. Wanasema wanachuoni panaweza pakatolewa vile vile adhahab. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wayusamma, na huwa anaitwa jina katika hiyo siku ya saba. Kwa siku ya saba ndiyo siku ambayo anapewa lile jina lake mtoto rasmi kabisa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdahu والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu katika imani, famin al-ahkam allati tata'allaq bil aqiqa, miongoni pia mwa hukumu ambazo zinafungamana na ibada hii ya aqiqa, annahu yudhbah 'anil ghulami shatan wa 'anil jariyati shat. Ahlul ilm wanasema kwamba mtoto wa kiume anatakiwa achinjiwe mbuzi wawili au kondoo wawili, na mtoto wa kike huwa anachinjiwa mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Wadhālika lima rawahu Tirmidhi an ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anha, na hayo ni kwa yale ambayo ameyapokea al-Imam Tirmidhi kwa hadithi ambayo ameisimulia mama Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amarahum an yu'iqqa al-ghulam shatan mukafi'atan wa 'anil jariyati shat. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha wao an yu'iqqa 'anil ghulam, achinjiwe mtoto wa kiume shatan, achinjiwe mbuzi wawili, mukafiatan, wenye kulingana, yani mbuzi wawili wenye kulingana. Nini maana mukafiatan? Ahlul ilmi wanasema mutasawiyatani fi sinni wal ijza, ni wenye kufanana katika umri na katika kufaa kuchinjwa. Kufanana katika umri takuja kutaja ni mnyama, yani kwa upande wa mbuzi au kondoo wanapofikia umri gani ndio watafaa kuchinjwa katika hakika, ile tutakuja kutaja katika khutba zitakazofuata. Kadhalika na ni mnyama gani ambaye anajuzu kuchinjwa katika hakika. Kwa hiyo wakatafsiri ahlul ilm kwamba huchinjiwa mtoto wa kiume Mbuzi wawili wenye kufanana, ay mutasawiyatani fi sinni wal ijza, ay an takuna kilahuma musinna, kwa maana wote mbuzi hao wawili wao wamefikia umri wa kuchinjwa. Wayakunani mimma yujzi'u fil udhiya, na wawe ni wanyama ambao wanafaa kuchinjwa katika udhiya, katika ile siku ya Idi ya kuchinja. Kwa hiyo masharti ya wanyama ambao wanachinjwa katika udhiya ndiyo masharti hayo hayo ya wanyama ambao wanachinjwa katika akika. Kadhalika pia katika ahkami ambazo tataallaq bil aqiqa, zenye kufungamana na aqiqa, wanasema ahlul ilm, wayusannu an tudbaha yawma as-sabi' lilwilada, na panasuniwa achinjiwe ile siku ya saba ya kuzaliwa. Kwa maana mathalan amezaliwa leo yaumul jumaa, patahesabiwa mpaka ikifika yaumul khamis itakuwa ndiyo siku yake ya saba, ndiyo siku ambayo atakayofanyiwa aqiqa. Na wanasema ahlul ilm, fa in lam yakun, ikiwa haikuwezekana kufanyiwa katika hiyo siku ya saba, fa fi rabi ashara, atafanyiwa siku ya 14, kwa maana saba nyingine. Wa illa fa fil hadi wal 20, ikiwa itashindikana pia kufanyiwa akika katika siku ya 14, basi atafanyiwa siku ya 21, kwa maana saba saba ziende mara tatu. Lima akhrajahu al-Baihaqi, kwa yale ambayo ameyapokea al-Imam al-Baihaqi an Buraida, kutoka kwa Buraida, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema al-aqiqatu tudbahu lis-sab'i, kwamba akika huwa, yani mnyama wa akika huwa anachinjiwa mtoto kwenye ile siku ya saba, au li arba'i ashara, au siku ya 14, au li 21, au siku ya 21. Na wanasema pia ahlul ilm, fa in lam yatamakkan min hadhihi alawqat, ikiwa hapakuwezekana kuchinjiwa katika hizi nyakati tatu, ikashindikana kuchinjiwa katika siku ya saba, ikashindikana kuchinjiwa katika siku ya 14, ikashindikana kuchinjiwa katika siku ya 21, lidhiki alhal au lighairi dhalik, kwa sababu ya dhiki ya maisha ya mtu hakupata kichinjwa, au kwa sababu nyinginezo, wanasema falahu an yu'iqa ba'da dhalik idha tayassara haluhu, kwa maana atachinjiwa baada ya hapo pale itakapokuwa nyepesi mtu hali yake, min ghairi tahdidin bizamanin muayyan, pasi na kuwekwa muda maalum. Kwa maana ikimaliza 7 na 14 na 21, hapo hapana muda maalum, anaweza kuchinjiwa mtoto katika muda wowote. Lakini wanasema wa illa anna almubadarati ma'a al-imkan abra'u lidhimma, wanasema ikiwa kutakuwa kuna wepesi wa kuweza kulifanya haraka jambo hilo, basi itakuwa ndiyo bora zaidi na ndiyo kujiweka mbali katika ile dhima, kwa sababu ikiwa hukumchinjia bado yule mtoto atakuwa bado ile hukumu itakuwa ipo katika dhima yako. Kwa hiyo ukifanya haraka jambo hilo utakuwa umejiweka mbali katika ile dhima. Kwa haya ni katika baadhi ya yale ambayo yanafungamana na hizi ahkam za al-aqiqa, na tumeonelea tuyataje haya katika khutba, japokuwa watu wanayasoma haya madarasani kwa sababu ya wingi wa maswali ya Waislamu. Watu wengi leo wanauliza, kwani hakika inafanywaje? Kwani kuna hivi? Kwani kuna hivi? Kwa hiyo insha Allah katika khutba zetu tutakuwa ni wenye kuyaeleza masala haya ili Waislamu wapate kuyafahamu na wapate kutekeleza zile ahkama ambazo zinafungamana na dini yao. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل بطانتهم بطانة الصالحة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر المسلمين في فلسطين، اللهم انصر المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.